Abuu JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa Abuu JDAWI Online TV, mimi naitwa Khamis Abdallah, tuko makaburini hapa, tumetoka kumhifadhi mama yetu Mama Sada, miongoni mwa kina mama mfano wa kuigwa katika mkoa huu wa Mwanza, ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine harakati za dini kwa namna moja ama nyingine katika maeneo ya hapa Mwanza na nje ya Mwanza. Tuko na Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, ambaye yeye ni miongoni mwa watu wake wa karibu ambao wameshirikiana naye katika kuhakikisha wanashirikiana kwa namna moja ama nyingine ili masuala ya dini yaweze kwenda mbele. Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, albaqa'u lillah. Ukweli ni kwamba leo tarehe 13 ya mwezi wa 7 2021 tumepatwa na msiba mkubwa jana saa 12 jioni, saa 1, wa bi mkubwa Bi Salma binti Saidi ambaye maarufu akiitwa Mama Sada, na kaburi yake ile pale. Tumemaliza muda hivi kumzika, kumweka kwenye nyumba yake ya kudumu, nyumba ya milele, nyumba ambayo hatatoka hapa mpaka ila yaumi qiyamu saa, mpaka siku itaposimama kiyama. Kwetu wana Mwanza, wana BAKWATA, wana Jukusuta, tumepata msiba na pigo kubwa sana kwa kuondokewa na mama kama huyu. Huyu mama anafananishwa na wale kina mama waliofanya na wakaacha athari. Mama huyu tukiwa naye katika jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, tumeanzisha jumuiya hiyo ya Qur'ani. Na jumuiya hiyo sio kama jumuiya ya maneno au ya mfukoni, ni jumuiya iliyofanya kazi. Ni jumuiya ambayo leo ina matawi mikoa mbalimbali, Tabora, Kigoma, Kagera, Geita na maeneo mengine, Shinyanga. Kote huko tuna jumuiya ambayo mashehe zake wanafanya kazi. Lakini mama huyu amehakikisha uwepo wa vituo vya kusomesha Qur'ani. Ukenda Buhongwa kuna msikiti pale unaitwa Markaz Ribatul Ulumi, pale inasomwa Qur'ani. Huyu mama ni katika watu waliochangia katika ujenzi na wenzie, sisemi yeye peke yake, lakini na wenzie. Huyu mama ukija hapa BAKWATA utakuta sasa hivi kuna markazi inaitwa Hidaya binti Umar ambaye yeye pia ana mchango mkubwa. Kuna msikiti pale unaitwa Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair huko BAKWATA, ana mchango mkubwa. Kule Nyegezi kuna kituo kinaitwa Sharif Said Albir, ana mchango mkubwa. Sikwambii ukarimu wake mara wageni wakija kwa ajili ya maulidi na shughuli mbalimbali za kidini, namna alivyokuwa anashiriki. Mashehe mbalimbali wameshuka nyumbani kwake na kupata takrima, lakini waumini pale shughuli ile ya Jukusuta kama unavyojua ni shughuli ambayo wakati ule zinafanyika hakujapata kufanyika shughuli za kikanda kwenye kanda ya ziwa kama shughuli za Jukusuta. Inaleta wageni mpaka 10,000, 15,000 hapa, lakini chakula chote kinacholiwa kwenye hadhara kinapikwa nyumbani kwake. Huyu mama alikuwa ni Mwarabu, na tumezoea tukiona wenzetu mtu akiwa tajiri akiwa Mwarabu, wakati mwingine watu weusi weusi hawasogei nyumbani kwake, mlango unafungwa. Alikuwa tofauti. Sisemi Waarabu wote, wengine nasema kuna wengine ambao ule Uarabu wake, uhindi wake, rangi yake huwa ndio chenye thamani kuliko chochote, lakini sivyo alivyokuwa huyu mama. Ilikuwa huwezi kuamini nyumbani kwake ni muda gani anapumzika. Nyumba yake wakati wote kigongwa yupo. Na sikwambii mama akijitolea nguvu zake, alikuwa anaweza kupika mwenyewe. Hata juzi alipofariki mzee Muhammad Abdallah Ngojoke, tunamfanyia hitima na ameanza kuumwa, akasema mimi kwa heshima ya mzee Ngojoke chakula nitapika mimi mwenyewe kwa mkono wangu ambacho atakula watu kwenye hitima. Sikwambii mama, mwezi wa Ramadhani tunafanya darsa pale msikitini, tuna mwezi mzima tunafuturu, futari inapikwa kwake, yeye ndio anayepika, tukimpa kidogo yeye anaongeza. Kwa kweli tumepotelewa na mtu muhimu, mtu mkubwa, masikitiko, na hatuwezi kusema, Mungu mwenyewe ndio anajua, kwa sababu hatuna tunachoweza kusema isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia. Nyoyo zimehuzunika, macho yanatoa machozi, lakini lazima tuseme yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Kwetu wana Mwanza, kwetu wanajikusuta, kwetu wana baraza, tumepata pigo kubwa kwa kuondokewa na mama kama huyu, mama ambaye alifanya kazi kubwa kuunganisha watu. Sikwambii kwenye dini, hata kwenye mujtamaa. Umemsikia hapa katibu wa CCM anasema hakuwahi kusimama na chama chochote kwenye mambo ya serikali za mtaa mtu akamshinda. Ni namna alivyokuwa mtu mwema, mtu wa watu. Hadi wapinzani walikuwa wanasema, Mama Sada kwenye ujumbe hauna mpinzani. Kwa hiyo ni mama ambaye tunamwomba Mwenyezi Mungu mwenye ukarimu na rehma nyingi amrehemu mama yetu, amweke mahala pema peponi.
Una lipi la kuambia wanawake wote ukitolea mfano?
Labda niseme kwa wanawake wanatakiwa kufahamu. Mfano leo tunasema kuna kitu kinaitwa Radio Iqra FM hapa Mwanza. Radio hiyo, katika waasisi wa radio hiyo ni mama huyu.
Ni mama alikaa vikao kuchanga fedha za mwanzo kumleta mzee Ali Hassan Mwinyi kuhakikisha mzee wetu anakuja kuandaa ile iliyofanyika Gandhi, ilifanyika pale BOT. Sheikh Isa Othman Isa akatoka Dar es Salaam akaja hapa kutuongoza, kutusimamia. Al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi akifika Mwanza anapita katika nyumba ile, anashuka, anaweza kufanya dua na kadhalika. Asharif Hussein Al-Badawi alishawahi kuja hapa akashuka pale kwa yule mama. Sikwambii shekhe gani ambaye alikuja Mwanza kwa mwaliko wa Jikusuta kipindi kile hakufika kwa huyu mama. Ni mama ambaye amefanya makubwa. Sasa niwaombe tu kina mama, mfano juzi tulipewa eneo la kujenga msikiti hapa Nata na bwana mmoja anaitwa Salum Ali, Mungu amlipe kheri, lakini baadaye alikuja kugeuka geuka, nayo pia Mungu amlipe kheri. Lakini wakati alipotupa ule msikiti na Sharifu Said Muhammad akasema msikiti huo uitwe Masjid Saada, basi mama Sada alikuwa anashinda pale kwa ajili ya ujenzi. Sasa kina mama niseme tu wajitokeze kwenye mambo ya kheri, wasirudi nyuma, na hii ndio asili ya wanawake kutoka kwa Bi Khadija binti Khuwailid.
Mtazamaji wa Abuujadawi Online TV, ni Sheikh wa mkoa wa Mwanza kazungumza vile ambavyo anamfahamu mama yetu Sada ambaye tumetoka kumzika Salma Saidi, ambaye tumetoka kumzika muda mchache uliopita.
Salma Said.
Ni wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe mwanaume pia, ni hamasa kwako kutengeneza aina ya kina mama ambao maisha yao yote watashiriki na kuhakikisha nguvu na zao zinatumika hali pamoja na mali kuhakikisha Uislamu unaenda mbele kama ambavyo Bi Salma Saidi ameshiriki. Mimi naitwa Khamis Abdallah, tafadhali endelea kutufuatilia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.